Wa Yanga wamebana selfie nyingi sana na mimi na tena waahidi kwanza, nawapa pongezi, wamecheza vizuri sana kwenye, uliona mtoto kama iko kwenye primary school akikutana na mwenye iko secondary, Yanga imecheza kama inakamia, na sisi tuna mpira ni matokeo hivi, wanafunga 4, walikuwa waliahidi 5. Kwanza lengo lao kufika sawa, makosa tutakosoa. Kuna video analyst kutoka Spanish, kamati yetu imesha itashusha Jumatatu na kuambia mechi ya Mkapa bora mtu afe.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo
Kwani ilikuwaje mkashindwa kupata matokeo leo dhidi ya Young Africans?
Si unaona palikuwa joto. Palikuwa joto.
Burundi kuna baridi.
Burundi kuna nafasi piko baridi.
Lakini mmekaa karibia wiki nzima, mlianzia Mwanza mkaja Dar es Salaam, hamjazoea tu.
Sasa mimi nakwambia tunakosoa kwenye mechi ya marudio. Wazungu wameandaa mechi ya marudio, walipanga mechi ya marudio juu wanajua kwamba mchezo wa awali unaweza kuwa mbaya, lakini video analyst kutoka Spanish, kamati yangu, president wangu Jamari Sefu anayeandaa kila kitu chote mechi ya marudio Yanga, nakwambia anafia uwanjani, atoki.
Kwa hiyo mmeamua kuleta video analyst kutoka mbele ya kina Clement Mzize, mmeshindwa kutoka leo. Kitu gani kinawapa nguvu zaidi kuelekea mchezo unaofuata?
Venye nimeongea na kocha Gamondi, wende muuliza najua.
Sasa mbona kwa hiyo unajiuzulu?
utajiuzuru?
Mimi nafanya press conference, tawaita.
Ya kujiuzulu.
Kama uamuzi mtaujua.
Sasa si ulishasema ukifungwa unajiuzulu, uamuzi jaji tena.
Kamati yangu ndio imenileta hapa. Mimi nimeshawaambia kama najiuzuru.
Kwa hiyo hukushirikisha.
President wangu akakataa, akasema kama nainihitaji.
Kwa hiyo hukushirikisha kamati.
Lakini hata wanayanga wameniambia nisijiuzuru.
Na
Wanayanga waandike kwenye inbox. Wakisema nijiuzuru, mimi najiuzuru. Na waita press conference.
Ile taski uliompa Azizi, Pacome, Chama kuja na karatasi na peni kwa ajili ya kuangalia mpira wa kocha wako imetimia?
Siliona kama alikuwa anacheza kama Mbappe kupitia message yangu. Sema mimi wanaambie asante. Wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Yanga gisi imeprepare hii mechi, imeandaa hii mechi, utawaza wanacheza na Man City. Kwanza wamehofia. Mliona gisi wameprepare hii mechi. Kuona walisema watafunga 5, wakapiga 4. Kwanza mimi na hesabu 3, ile penalty siamini. Ile penalty siamini mimi. Na wao wameona kwanza, nimewaambia walete kalamu na copybook. Sasa kwenye kipindi cha kwanza amkuona tactic.
Kipindi ya pili ilikuwaje?
Kipindi cha pili ile joto
Ikawatoa mchezoni.
ikawatoa mchezoni. Sasa kwa Mkapa bora mtu afe.
Buchuti,
Kutakuwa na baridi kwa Mkapa?
Kwa Mkapa kutoka
kuna namna yoyote unaweza kuwa mnafurahia kufungwa chache?
Sasa nakwambia kwanza, mmefurahi na mchezo mkufurahi?
Tumefurahia.
Tuache magoli, tuseme construction.
yaani magoli ndio raha ya mchezo sasa.
Tuangalie, sikia nikwambia, unaweza funga magoli na kuonesha mpira wa hali ya juu. Uko unaniambia timu iko na bilioni 27 inafuraha kucheza na timu yenye iko na laki budget ya laki 2 kwa mwaka, wana celebrate wanafunga goli 4. Sisi ndio tumefunga.
Kwa
Mlitakiwa mfungwe ngapi?
Sisi ndio tumefunga.
Mlitakiwa mfungwe ngapi sasa?
unaweza kama mnafurahia zile nne ni afadhali ni ndogo.
Sisi tufurahi zile 4. Ndio maana tunashusha baada ya kuleta DJ ule kutoka Sweden. Anaitwa Milva. Mimi nakwambia kamati yetu inaleta video analyst mkali, atafika siku ya kwanza. Wanahabari tawaambia tuje tumwangalie kwenye airport.
Kwa hiyo sasa mlitakiwa mfungwe ngapi?
Atakuja kutuangalia makosa yetu. Kwanza napoa pongezi kocha wetu Paris na wachezaji wangu wamefanya kila chochote. Sasa cha pili, timu ya Yanga imeonyesha kwa